Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wakazi wa eneo la Baringo hasa katika eneo la Tiaty waliokuwa wamejihusisha na kilimo cha ufugaji sasa wamegeukia kilimo cha vyakula maarufu kama agroecology. Wakazi hao waliopata mafunzo kutoka kwa mashirika ya kibinafsi wanasema kilimo hicho kimebadilisha maisha yao, huku wakisema kwamba kimekuwa kikichangia pakubwa kukua kwa upungufu wa wizi katika eneo hilo. Hasa wakazi hao sasa wanaitaka serikali kupiga jeki hasa katika upande wa maji ili waweze kufaulu katika kilimo hicho.
Activities ambayo tunaifanya sana sana kwa hii group, tunaifanya vegetable farming, tunafanya VSLA, tunafanya beekeeping, tunafanya maana poultry. Lengo letu kwanza ilikuwa maana ya malnutrition. Hapa kwetu hatukuwa tunapata fresh vegetables, huwa tunakuwa na depend from other counties like Laikipia. Target yetu ni members wetu hawa 18, kila kwanza member akuwe na fresh vegetable kwa kwake. Hiyo ilikuwa lengo letu. Baada ya hapo tuweze kuwauzia au watu wa vijiji.
Miaka mingi Tiaty imejulikana kwa mambo na banditry na drought, but sisi as youths we are trying to change that narrative by practicing agriculture.
We've been working with them to do agroecology practices. Agroecology models transformative approaches that builds on the strengths of people, their culture, protects their heritage, restores ecosystems, and also provides a source of income to the communities that we work with.
Na wakazi wa maeneo ya Kitui Mashariki, Mwingi ya Kati na